Kabisa, yaani kama kuna kosa niambie tu Joyce, yaani niite kwa jina langu, nigombeshe, nielekeze, lakini sio kutengana wala kufanya kazi kwa ugomvi. Watu wetu wanahitaji haki, wanahitaji maendeleo, wamechoka kusikia habari za ugomvi. Na moja ya kitu ambacho kilinisukuma mimi kugombea hii nafasi ni hiko. Kwa hiyo kama Mungu anataka kufanya kazi na sisi, basi tukubali kuwa wamoja. Yeye ni rais, mimi ni makamu, ni title tu, lakini sisi ni wamoja. Kwa nini tugombane kama future yetu ni moja? Tunagombana nini? Pesa, pesa zipo tu. Kwa mimi niko tayari kufanya naye kazi iwe usiku mchana. Yaani mtu yote atakayeniambia kama umejipanga njoo tu, lakini amini ajenda yako kwamba mimi na rais tutatengana, hiyo haipo na haitakutokea. Kwa hii smartness unayoiona mwilini, yani haipo tu hapa, yani kichwa kiko smart kuliko kawaida. Kwa usije ukafikiria unaweza ukaniingia na ajenda ndogo ndogo. Tumeshachoka. Yaani watu wamechoka kusikia ugomvi, wanataka kazi, wanataka maendeleo, na sisi tuko kwa ajili ya kazi. Kwa niwaombe, wako wabunge wangu wa hostel hapa, naomba tukafanye kazi, tuhakikishe usafi unafanyika vizuri kule. Huo ni ujumbe napeleka. Tutakuwa tunafanya ziara zingine za kushtukiza, kwa usije ukashangaa huko. Kwa niwape salamu kwa sababu hatutaonana baada ya hapa huenda, lakini niwape salamu hiyo. Lakini la mwisho, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitawasimamisha hawa watu. Najua tuko wengi hapa viongozi wangu, nathamini sana uwepo wenu, lakini ningeomba tu viongozi wangu wa chama, Mabibo na Mlimani, msimame. Kaka zangu naomba msimame. Nawaheshimu sana. Nawaheshimu sana. Msimame, msikae, msikae. Jamani, nikiwaambia sorry hawa watu, yani nakosa hata maneno nianzie wapi. Kuna wakati nilichoka, lakini kakaangu Amani, Abadani, Imanja, Goodluck, wote nathamini uwepo wenu. Na huenda nisiwataje kakaangu Milinyi, kakaangu, huenda nisiwataje wote kwa majina yao, lakini kuna wakati nilikuwa nachoka. Kaka Amani, kaka sijui walitoa wapi historia yangu, walitrace mpaka advance nilikuwa nani, wakaniambia wewe una kitu, usichoke, usikate tamaa. Kuna wakati nilikuwa nachoka, lakini hao watu, Mungu awabariki sana jamani. Mungu awabariki sana jamani. Yaani nakosa maneno mazuri kusema, ngoja niombe maombi yangu mawili hapa, nasema Mungu anasikia. Cha kwanza, nawaombea Mungu awape wote wake sahihi watakao wapenda kweli. Watakao wapenda kweli. Hilo tu. Najua vijana wengi huwa wanakosea kuoa. Mimi nawaombea Mungu awape wake sahihi watakao wapenda kweli, watakao wasaidia kushika hatima zenu. Na kama upo hapa mwingine unatamani mke sahihi, na wewe Mungu akupe. Cha pili, Mungu awasaidie mpate connection sahihi. Najua mna future, mnatamani kuwa viongozi baadaye. Mungu awakutanishe na watu sahihi watakao wasaidia kufikia hatima zenu. Sina la kuwalipa, nawaombea sana mema. Mungu azidi kuongoza safari yenu ikawe ya heri na ushindi kila mnapoenda, viongozi wangu. Mungu awabariki sana, mnaweza kuketi. Muda wangu umekwisha. Napenda kushukuru familia yangu, namshukuru sana mamangu, hayupo hapa, lakini kwa umuhimu kabisa naomba nimtaje huyu mama. Nilimwambia mama anachukua fomu, lakini nilikuwa na sita, akaniambia mwanangu, show za Mungu huzijui, nenda kachukue fomu, Mungu atafanya show zake huko mbele. Kwa huyu mama wa show za Mungu namshukuru sana huko aliko. Mungu ambariki, na naamini show za Mungu zitafanya kazi DARUSO ya mwaka huu, maendeleo lazima. Yaani haijalishi kuna vikwazo, yaani show ya Mungu itahusika huko. Kwa popote tutakapopita, Mheshimiwa Rais, amini Mungu yuko na show zake zitafanya kazi na maendeleo lazima yapatikane. Naomba tukachape kazi jamani. Mungu awabariki sana wote. Naheshimu sana uwepo wenu, nawapenda sana, naomba tukachape kazi. Nimepewa nafasi nyingine, asante sana Spika. Mheshimiwa Spika, kumkaribisha Mheshimiwa Rais, kakaangu, rafiki yangu, mheshimiwa sana. Kwa naomba nimkaribishe.